Mtazamaji, Rais William Ruto na waziri wake Kithure Kindiki wameweza kupatiwa masaa 24 pekee na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Amolo Odinga waweze kutimiza amri hii nzito ambayo amewekea sasa hivi, la sivyo. Mtazamaji, bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi nzito. Siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya leo jioni, Azimio ameweza kuwapa Rais Ruto na CS Kithure Kindiki masaa 24 kwa waungwana ama viongozi wao wa ODM ambao waliweza kukamatwa katika maandamano na ambao bado haijulikani waliko, waweze kupelekwa katika kituo cha polisi haraka iwezekanavyo na waweze kufikishwa mahakamani. Akiongeza kuwa wanachotaka kusikia Jumapili ni kwamba wenzao wako polisi, kituo kinachosubiri kuwasilishwa mahakamani Jumatatu. Katika taarifa iliyotolewa na mmoja wa viongozi wa Azimio, Opiyo Wandayi alisema kuwa baadhi ya wenzao kama Alandwa bado wanapuuza baada ya kuripotiwa kukamatwa wakati wa maandamano ya mwisho. Hata hivyo, nikirejelea, kwa bahati mbaya, wakati huu tunaomboleza juu ya askari walioanguka, waliouawa na maafisa wa polisi. Hatuelewi waliko wenzetu walionaswa wakati wa maandamano za mwisho kama Alandwa. Tunawapa Ruto na CS Kithure Kindiki masaa 24 kupeleka wenzetu kotini, na Jumapili tunataka kusikia wako katika kituo cha polisi wakisubiri kuwasilishwa kotini, Wandayi aliweza kusema. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, sasa hivi Azimio ameweza kumpatia Ruto pamoja na CS Kithure Kindiki masaa 24, ambapo hii ni paka Jumapili asubuhi, ambapo kama Ruto hajaweza kutimiza ahadi hiyo, basi huenda Raila akaweza kuchukua maamuzi mengine makali, ambapo sote tunafahamu ni nini ataweza kukifanya Raila Odinga. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.